Tuna
Haya hapa ni mazoezi ya kikosi cha Simba. Wachezaji hawa ambao wakiwa wanafanya mazoezi ambao tayari wamekwisha kufika hapa Arusha katika uwanja wa kumbukizi ya Sheikh Amri Abeid, wakiwa wanaendelea kupasha kwa mbali, unapata kushuhudia nyota mbalimbali, Mohamed Hussein yuko mbele, lakini pia Shomari unapata kumshuhudia pale, Valentino Mashaka ni miongoni mwa wachezaji ambao wamejitokeza, lakini Elie Mpanzu naye unapata kumshuhudia hapo namna ambavyo amekuwa akijiweka sawa tayari kwa ajili ya kuwapa furaha wana Simba ambao watajitokeza hapo kesho hapo uwanjani, lakini pia wale ambao watakuwa wakifuatilia mchezo huo kutoka maeneo mbalimbali ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni Bwigane TV, tuko hapa kuhakikisha kwamba tunakuhabarisha, tunakujuza kile ambacho kimekuwa kikijiri. Nami basi wacha ni kuonyeshe namna ambavyo kikosi hichi kinaendelea na mazoezi yake ya mwisho hapa, tayari kwa ajili ya kwenda kucheza mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara dhidi ya Coastal Union katika uwanja huu ambao wao wanafanyia mazoezi. Nikumbushe ni mchezo wa Ligi Kuu, mchezo ambao Simba anacheza mzunguko wa pili. Mchezo wa awali kabisa, kilichotokea ni kwamba Simba walitoa sare ya mabao 2-2 dhidi ya Coastal Union. Hali itakuwaje hapo kesho? Dakika 90 zitaamua. Karibu ushuhudie mazoezi haya. Kaka kwema? Safi.
Simba ni miongoni mwa timu ambayo ime magolikipa wengi kidogo tuweza kuona magolikipa ambao wengine hawajatumika katika michezo mbalimbali tangu msimu uanze. Namuona Hussein Abel ambaye unamtazama huyu akiwa amekuja huku kwa mbele kabisa, yeye akiendelea kupokea mazoezi mazito kutoka chini ya mwalimu wao magolikipa. Lakini jamii namuona Ali Salim miongoni mwa magolikipa ambao.
Safi. Bwana, ripoti za Ayoma Media ni kutokea hapa lilipo dimba la Sheikh Amri Abeid. Wifi ni nini? Ah, mpuzi wewe.
Sikoni.
Bwana, ni ripoti za Ayoma Media kutokea hapa lilipo dimba la Sheikh Amri Abeid hapa Arusha, ndani ya pitch hivi sasa, na ripoti kutokea hapa nyuma yangu nashuhudia vijana wa Lunyasi kwa maana ya wachezaji wa Simba Sports Club wakiwa wanafanya mazoezi ya mwisho jioni hii siku ya tarehe 28 kujiandaa na mchezo wa kesho ambao ni tarehe 1 Machi utakaopigwa hapa hapa katika dimba ambalo lipo nyuma yangu. Wachezaji wa Lunyasi kama unavyoshuhudia, Christian Leonard, lakini pia Awesu Ali Awesu, kulia kwangu Joshua Mutale Budo, Augustine Okejepha na wengineo wengi wanafanya mazoezi hapa. Lengo ni kuweka misuli fit timamu kuelekea mchezo wa kesho ambao ni wavuta ni kuvute baina ya Coastal Union Mangush Wagosi wa Kaya wa Ndima kutokea nyumbani Tanga, Tanzania, dhidi ya Lunyasi Simba kutokea mitaa ya Kariakoo, Dar es Salaam. Wamesafiri mpaka hapa ulipo uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta ambao upande wa Coastal Union wanaotumia kama uwanja wao wa nyumbani katika mechi za ligi kuu ya NBC. Tutakuripotia kile ambacho kinaendelea kama vile ambavyo nakuonyesha hivi sasa, Hata baada ya mchezo wa kesho tutakuletea.
Ya mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara, Simba dhidi ya Coastal Union ni wagosi wa Kaya, ambapo utakuja kupigwa hapa ndani ya jumba la Sheikh Amri Abeid jijini Arusha. Na hiko ni kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, kama ambavyo unaweza kukitazama kikijinoa kujiweka sawa zaidi, ikiwa ni mazoezi ya mwisho kuelekea mchezo huo, na kama ambavyo unaweza kutazama walimu wakisimamia kisawasawa mazoezi yao chini ya mwalimu Fadlu Davids ambaye yeye anaangalia tu namna gani ambapo wachezaji wake wapi ambapo wanabidi aweke sawa, wapi ambapo inabidi mambo yaende sawa kabisa, ili kesho hakikishe kwamba ushindi ndio kitu muhimu wenyewe wanakwambia wanachokihitaji. Amezungumza mwalimu Suleiman Matola, mwalimu msaidizi, amesema kwamba wao lengo lao kubwa ni ushindi, ikiwa hawajatoka na matokeo mazuri katika mchezo wa mwisho dhidi ya Azam FC. Mzizima Dabi, sare haikuwafurahisha kwa upande wao, pengine labda mchezo huu utaenda kurejesha furaha tena kwa upande wao. Amezungumza yeye, tutakutazama hapa kesho ndani ya dakika 90, lakini kama ambavyo unaweza kutazama kikosi, lakini pia mazoezi yanaendelea pia kwa upande hata wa magolikipa nao.